Hivi sasa Chillah anazungumza sana, wewe ukisema Konde Gang au ukimzungumzia Konde Boy, yaani obvious unakuwa umemzungumzia Chillah. Sasa nataka tujue kwanza labda uamuzi wa Chillah kujikita moja kwa moja kufanya kazi na Harmonize ni nini kimetokea, au ni zile kazi tu ambazo umefanya hivi karibuni?
Ukiachilia mbali chemistry, lakini pia mimi nadhani alifanya kitu ambacho kimewapendeza watu wengi. Na mimi deep down najua kabisa kwamba kuna watu wengine pia hawajapendezwa, lakini that's not my business. Kikubwa ni kuheshimu na kuthamini maamuzi yake na kuyafanyia kazi. Mara nyingi tumekuwa tunakaa tunasikilizana. Of course siwezi kupatia sana, natoka kwenye situations na you can always shape yourself slowly, modern yourself slowly to become the real of you, najua. Kwa hiyo tuna mahusiano mazuri kama mtu na kaka yake, na kikubwa zaidi nadhani anajua mimi naheshimu na napenda kazi yake anayoifanya. Mbali na changamoto ambazo tunapita, hakuwahi hata siku moja kukubali mimi nigawanyike kimakundi, kwamba brother, whatever me I have with people, it's none of your business. Kwa hiyo sitopenda nikuone huko kwenye matatizo yangu. Mimi najua jinsi gani nitalimaliza yeye. Kwa hiyo always mimi huwa namsupport yeye na support na watu waliowahi kumtengeneza. Yeah.
Labda ukianzia hapo kwamba kwenye swala la muziki kuna kipindi Chillah ulisimama, lakini kurudi kwako kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa umerudi kwa sababu ya Harmonize. Kuna mikataba yoyote labda ya kufanya kazi pamoja kwa sasa?
Hilo jambo nililiweka kwa sababu ya makundi confidential, kwa sababu ya matabaka ambayo yametengenezwa. Kuna vitu ukivizungumza najua kabisa zitafika sehemu ambapo watu wataona, aha, this is serious. Kwa hiyo hili naomba tutaongea na wewe nyuma ya kamera, lakini it's for the best of me, Harmonize na fan base. I mean, yeah, like, yeah.
Naam, labda kwa kifupi tu kwamba sitaki kutoka sana kwenye swala la muziki kwa sababu leo hii tukiongelea watu ambao yani ukianza kuzungumzia muziki wa Tanzania, obvious lazima utamzungumzia Chillah. Na ukizungumzia kwenye watu wanaoimba muziki let's say labda kwenye mahadhi mbalimbali, yani wanaojua rumba nini nini, Chillah ni fundi wa hivyo vitu. Kwa maana hiyo basi nataka kujua sasa labda kwenye swala la muziki sasa hivi tangu umetoka kwenye matatizo yako hadi sasa hivi umerudi, ni kipi labda ambacho umejipangia labda kwa mwaka tuko 2020 sasa hivi? Nataka kujua labda ndani ya 2020 nini ulichojipangia zaidi kuhusiana na swala la muziki wako.
Kwanza ni washukuru Global Publishers, Media, radio stations na vyombo vyote vya habari ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinanipa mimi straight access ya kuongea na watu wangu. Haikuwa rahisi. Mwaka uliopita umekuja na baraka kwa sababu nimekuja na EP 3, na ukiangalia viewers ni viewers ambao mimi sijawahi kuwa nao nyuma. Kuna kitu nimekiona. I see demand, I see hope. Lakini hivi vyote haviwezi kukamilika kama mimi mwenyewe sitoweka jitihada binafsi. Watu wanaweza kukukariri, lakini kwenye Mungu ana mikakati mingine na mipango mingine na wewe. Kwa hiyo mimi ninashukuru kwanza kwa kuona mwaka. Mungu ananipenda sana. Mungu anatupenda wote na ana sababu zake. Lakini pia tayari nimesha rekodi ngoma kama 4-5 na project kama 6-7 hapo. Mimi ni yule artist ambaye kwa sababu niko na mdogo wangu Konde na pale kuna taasisi, kuna vijana, kuna watu wengi. I gave chances to my youth kunipa mawazo na idea mpya na kukubali mawazo yao, kwa sababu kila mtu ana maono yake juu yako. Ni kuangalia tu kwamba ina uzito wa jina la Q Chief, kwa sababu jina langu mimi lenyewe linanilemea. Sasa tukifanya kitu cha kawaida, obviously there won't be no mileage. Ni kudiscourage watu na watu wata lose hope na wewe. Kwa hiyo sikutaka kukurupuka kwamba back to back, back to back kwa sababu Harmonize yupo basi back. Hapana, lazima kuwe kuna constructions na lazima kuwe kuna strategic plans za nini unafanya. Dogo yuko busy sana, he's traveling a lot, he's in Nigeria.
He has a big tour coming, perhaps nikawepo, lakini meantime ngoma ziko tayari, projects ziko tayari. Kuna vitu tunaweka sawa tu. Kuna mtu amehack account yangu, amebadilisha password, so nina hofu anaweza kaandika kitu chochote kibaya, alafu nyie mkaquote kwamba huyu ni Q Chief, alafu kumbe sio Q Chief. Kwa hiyo I have to work on that first. Alafu nikimaliza hapo ndo nianze kukaa chini kuangalia taratibu gani sasa za kuanza kutoa ngoma na tunafanyaje.
Pamoja na hilo mziki, yani ukiangalia asilimia kubwa sasa hivi wasanii wengi kweli mziki wao umewekeza, mauzo yao ya kwanza umewekeza YouTube. Sasa YouTube channel ya kila msanii wengi ndio zinafanya sasa hivi wanasukuma maisha zaidi, hata kama hapati show za vile kama zamani ilivyokuwa kwamba mziki unajiendesha kwa kutegemea show. Hebu niambie strategy zenu ni nini kuhusiana na swala la kufanya YouTube yako iweze kuwa na nani views wengi, lakini mwisho wa siku iweze kukupa hela ambayo kwamba sasa Q Chillah anarudi, lakini ni Chillah, sio tena tegemezi.
I have people, I have a little team ambayo kiukweli inahitaji msaada, inahitaji ushauri kwa sababu ni vijana ambao wana ambition na passion, na mimi naamini kwenye dream zao, kwa sababu unapompa mtu imani ya kwamba niongoze na umepewa na mtu anakuambia kwamba huyu I believe, mkimsikiliza na mkasikilizana you might reach to your point. Najua achievement haziji ndani ya siku moja kusema kwamba uta achieve. Mimi natoka kwenye anguko, na unaposimama basi inabidi usimame gradually ili uweze kuingiza hiyo mauzo ya YouTube, kujua kwamba hela yangu inaingia wapi, wananiibia wapi, nafanya vipi ni lazima nijifunze vitu kutoka kwa Amo, naangalia huwa sikai naye tu, yani kuna vitu viwili vitatu ambavyo mimi kwa namna moja ama nyingine huwa najaribu mwenyewe kujiongeza. Yeah. Kwa hiyo we will reach to a point ambapo all these access zitakuwa wazi kabisa. For now we are working on everything. Najua ngoma zile inabidi zitengenezwe vizuri, ziandaliwe, najua biography nzuri ili mtu aweze kujua nani nani, vitu kama hivyo.
Wengi wamekuwa wakiachia ngoma mara kwa mara, yani unakuta kwamba ndani ya wiki kuna watu ndani ya wiki wanaachia ngoma hadi tatu, na ukiwauliza issue ni kwamba wanakuwa wamefocus zaidi huko kwenye mauzo ya YouTube, si ndio? Kwako labda unajua, mimi nataka kujua zaidi kwa sababu umerudi na unahitaji pesa na pesa ndo inapatikana sehemu hizo. Nataka kujua wewe sasa kujipanga kwako, yani kwamba ngoma, yani watu watarajie utoaji wa ngoma wako utakuwa ni utoaji wa kisasa wa ngoma tatu kwa wiki moja, au wewe unajipangaje kuhusiana na hilo, kwa sababu ni Chillah ambaye alikuwa anatoa mara moja kwa mwaka.
Itabidi niende na kasi yao kwa sababu watakuacha, wameshakuacha sana, watakuacha sana. Mi nadhani sihitaji kufanya wanachokifanya wao, lakini kupitia wao naweza kuwa miongoni mwao. Kwa hiyo ninachokiona hapa bwana brother yangu, naona tu kwamba ngoma zipo zinahitaji video nzuri, sio tu kwa sababu mwenzio katoa na wewe unamuita director, una budget ya kutosha, hujajiandaa na wewe unatoa, hiyo utakuwa unasindikiza watu. Lakini I believe kwamba tutauanza huu mwaka vizuri. Hapa katikati nilikuwa na mambo ya shule, maada, manini manini. It's not easy. I don't do too much shows and you know kwamba there have to be other means za kupata riziki ili kuendesha. Kwa hiyo siwezi kuweka mawazo yangu hii Januari niseme kwamba sawa natakiwa niachie na nifanye video na majukumu. So hapa ndipo unapoona sasa mtu mzima anapopungua mwili unaniambia mjomba vipi? You see, but the projects are ready and muda wowote saa yoyote najua kaka zangu mtani support kwa sababu we've been working together ups and down, na tuna mambo mengi ya kufanya pamoja na Global.
Unaweza ukatukumbusha labda Chillah ni baba watoto wangapi?
3. Nuru na Khadija ambaye amechukua jina la mama yangu, alafu nina Junior kaka yao.
Kati yao wanaosoma ni ngapi?
Wote
Na hao ndio unaozungumzia kwenye swala la ada na nini?
wote wanapiga division 1, wote wako vizuri, very bright up here. Wamekuwa kwenye changamoto na baba yao, wameona, wamesikia, but when I look at them I see hope in myself. Naona madeni, lakini pia naona ile ari ya kupambana zaidi. So this has created another Q Chief in me.
Unajua, I put that devil aside and try to concentrate with them. Wana dream zao and I would love to see them pursue. Yeah.
Na labda unaweza ukanipa kwamba huyu anasoma darasa ngapi, fulani anasoma darasa ngapi, fulani ngapi, na labda shule ni shule hizi hizi za Mheshimiwa Magufuli au wako kwenye shule za private?
Mi bwana, watoto wangu walitoka private. Junior alikuwa tuseme, alivyomaliza akachaguliwa Azania. Nikamuuliza cha saba kuingia form 1.
Alipomaliza nini kidato cha saba? Okay.
Kamuuliza unataka kujoin wapi? Akaniambia bwana, mimi nimechaguliwa Azania, nimepiga 1 ya 7. Kwa hiyo I think I have to go, au wewe unaonaje? Nikaangalia record ya Azania, kuna changamoto anapata, lakini kwa juhudi zangu na jitihada najua atatoka pale na kwenda sehemu nyingine. You understand what I mean? Lakini he is happy. Najua discouragement zipo za wanafunzi wenzie, ni watoto at the end of the day, na mimi ni artist ambaye ni baba wa watoto wote, so I don't have to look wanampa changamoto ngapi. What I have to look is nasimama kiasi gani kwa sababu yake. So
Mwingine?
Nuru yuko Iringa, alikuwa private na amechaguliwa tena, piga one ya, ampiga 1 ya 2, amechaguliwa shule moja inaitwa Karal something, ina strict kali sana, lakini they have the best teachers and the kids are happy. Shule ni nzuri, mandhari ni mazuri. I went to see, I know the relationship between mwanangu na mwalimu wake kadhaa, wanajua kwa sababu wanapata muda wa kwenda mara moja moja kwa mwaka, labda mara mbili. Kwa hiyo hivyo, Hadija anasoma Islamic school. Yeye kama bibi yake anapenda penda sana shule, Quran, she wants to be a lawyer, something like that. Kwa hiyo ni watoto ambao ukikaa nao wanakupa machangamoto mengi sana, unajua, na siwezi kusema I'm not proud of them. They are me, that's my blood. However the situations, wana undercome, wana overcome this situation na baba yao. Yeah.
Kwa hiyo kwa kifupi unaweza kuniambia labda una dream zipi na babao unapoangalia, labda unapokutana nao na kuongea nao kwa kila mmoja?
Mmoja anataka kuwa architect. Mmoja anataka kuwa lawyer. Junior he wants to be a pilot, at the same time he wants to do music. But unajua ukiwasikiliza kila wanavyokuwa, hata sisi tulikuwa tuna dream nyingine tukaangukia kwengine. Kwa hiyo najua ni dreams, lakini when they speak wanaongea umri kuliko wewe. Ndio unaona teknolojia na maisha tuliofikia inabidi uende na kasi ya hao watu. Yeah. Mungu atawasaidia najua.
Kitu gani ambacho kiliwahi kukuumiza wewe kutokana labda na ile situation uliyokuwa nayo ambayo labda hata ukikutana nao saa nyingine labda hata mmoja wapo labda kuna mmoja aliwahi kucomment kuhusiana na situation uliyokuwa nayo kwa kipindi hicho, kwamba hadi inafikia hatua hata ukikutana naye hivi unajua kuna ile kushtukaga ile kwa sababu ya hiyo issue kwamba unajua sio uko fiti uko nini kila kitu, lakini labda ni kitu kipi ambacho labda uko ukikutana nao kinakuumiza zaidi kutokana na situation uliyokuwa nayo ukikuuliza?
Unajua niliwaweka kwenye mazingira magumu sana. Wale ni watoto malaika, they don't know nothing. Nimeenda kununua chips kantini, nimekuta mtu anaongea hivi na hivi na hivi na hivi. Nimeumia sana. So wanavyoniambia wanaumia, naona kabisa mimi ndio sababu. I would feel the pain. Najua hii inaniambia kwamba do not repeat this shit again. You have a chance. Umeona? Tutoke sasa kwa watoto.
Ni sawa, tunatoka kwa watoto, lakini nataka labda turudi, narudi Konde. Nataka kurudi Konde kwa maana moja tu kwamba leo hii ukiulizwa bwana Harmonize ana nafasi gani kwako, unaweza ukanielezeaje?
Nimemchukua tu sio kama mdogo wangu, sio ndugu, nimemchukua kama kijana mwenye busara na hekima na ambaye yuko real. He doesn't fake his life. Walianza kufake huko nyuma na ukifake sana mwisho real inakuja. Lakini yeye ameamua kuwa real kwa sababu sio kwangu mimi tu, amefanya kwa watu wengi na bado ana dream za kuinua na kusupport wasanii wengi sana, sio tu wakongwe, hata wapya. Ukikaa naye anasema mi nataka ifike kipindi niache legacy. Brother, you have a legacy. It doesn't matter what you went through.
Ukiuliza sehemu who is Q Chief, biography yenyewe inajielezea. Kwa na mimi pia nilitaka pia nifanye mziki mzuri ambao kesho kutwa utakuwa unapendwa na unabaki. So unamuona, huwezi kumchukulia kama mtoto au kijana, ni mtu mzima kabisa ambaye anaelewa dunia na kwenda na anafanya nini. So for that I respect and I always support project zake ambazo huwa anatoa. Na kwenye mapungufu tunaambizanaga tu ukweli kwamba bwana hapa lakini ingekuwa hivi, ingekuwa hivi, ingekuwa hivi. Ni msikivu. Unajua Mungu hakupi vitu vyote, lakini anakupa karama ya kujiongoza. Kwa hiyo wanaweza kumjadili kwa marefu na mapana, lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe ndo anajua ubaya na uzuri wake. Mimi nawe hatujui.
Ya, ili swala wewe linakuingiaje lile swala la baada ya yeye kuamua kutoka WCB na kufanya maisha yake kama haya ambayo leo mko wote pamoja mna support, na unakuta watu wanadisi kutokana na hiyo swala la kutoka, kuna wengine wanakuwa naona kama wakapotea na vitu kama hivyo. Kwako wewe sasa, mtu ambaye uko naye karibu, labda hii swala kwa ujumla umekuwa unalichukuliaje?
Unajua kabla hujatoka sehemu unatakiwa ujue wapi unaenda na utaishi maisha gani baada ya hapo na nyuma ulipotoka. Kikubwa mimi nachomsifu dogo, hajawahi kumzungumzia kaka yake vibaya, hata kama labda anakaaga huko mwenyewe, lakini media wise hajawahi kuprovoke, kwa sababu anaheshimu kwamba bila Mondi hata kwenye nyimbo zake kweli nisingekuwa mimi, pengine ningechelewa kuwa mimi au ningechukua muda, kwa sababu hii industry mimi naijua ina politics nyingi sana. Kupita yeye alipopita, amepita kwenye misingi ambapo kila mtu alikuwa amkubali, huyu msanii gani bana, oh ana image sijui nini nini, yote ameyapitia, lakini wanasahau kwamba Mwenyezi Mungu anapotaka kutoa haangalii, he just give. Kwa hiyo kikubwa awe consistency, maneno ya mjenge yasimtoe nje ya system. I believe he's focused na I believe he's grateful kwa watu ambao walimtengeneza wakamfanya pale, na ataendelea kuheshimu, lakini na yeye inabidi afanye mambo yake, kwa sababu mtoto anatoka kwenye familia, anakwenda kutafuta mchumba, anakwenda anaoa, na mama anakubali kwamba mwanangu amekuwa, anaenda kuanzisha mji wake sehemu nyingine. Sisi watoto wa kiume tukioa tunaangalia sana familia upande wa pili, unahisi kama mama yuko sawa sometimes. Watoto wa kike ndio wanakumbuka sana nyumbani. Kwa hiyo hata musically he knows that he's in competition na anapambana na Simba. Kwa hiyo unapopambana na Simba ni lazima ujue kabisa kwamba jinsi gani utadili na Simba. So generally in music things happen, kukwaruzana kupo, lakini mwisho wa siku kila mtu inabidi aishi.
Na unapokutana na mtu anakuambia bwana huyu dogo kapotea, mshauri arudi, hii kwako linakuwa gani swali la aina gani kwako? Yaani unalichukuliaje haraka haraka mtu akikwambia kitu kama hicho?
Ni maoni kama maoni mengine, na heshimu. Najua kila mtu ana imani yake na anaamini, lakini kuomba msamaha ulipotoka mambo yakiwa magumu inategemea umeondokaje. Kama umeondoka vizuri tu kwa heshima, hujapiga makelele, watu wanakupa room and space. But mimi nataka niwaaminishe kwamba yule ana spirit ya Simba, ni mshindi, he's a hero. Yani anapenda kushinda. Ogopa sana kudili na mtu ambaye anatamani kila siku, anakwambia bado. Mwakinyo alipigana na yule nani yule sijui yule wa Philippines, alipomaliza kuhojiwa, mimi naangaliaga interview zake, akimaliza pambano na akianza akasema bondia mstamilivu. He was fair kwamba ndio nimeshinda, lakini kazi pia imefanyika hapa.
Na jamaa anapiga.
Ala.
Sawa. Chillah, sasa hebu niende kwenye kumalizia malizia, nataka nijue kuna namna fulani unakuta mtu anamzungumzia Chillah alafu anaulizwa labda kuhusiana na swala lolote linalohusiana na wewe kuwepo ukaribu wako na Harmonize, alafu unasikia yule yule si chawa, yani hilo neno wewe linakukata kiasi gani?
Unajua mimi nimezungumziwa katika engo nyingi sana. Mimi nishadhalilika, nishaanguka, nishakuwa mavi, nishanuka. Huwezi kunichafua zaidi ya pale nilivyokuwa nimechafua. Sana sana utasafisha pasipo mwenyewe kujua. Ili ufike sehemu ni lazima ukutane na watu. Haijalishi we chawa, kunguni, mende, They can say, but if you benefit something out of what you get, wewe sio chawe mjanja. Kwa sababu ukimuuliza would you take the chance, hawezi kusema hawezi. Yeye mwenyewe anawish kuwa karibu na Harmonize. Sasa mimi Harmonize anawish kuwa karibu na mimi, wao hawajui. Star life, what don't I know? Kipi nisichokijua, kipi nisichokiona na kufanya. Sio makubwa, lakini mimi sishitushwi. Havinishtui hivi vitu, vinaniimarisha. Afu mimi sio mtu wa kusikiliza sana kwa sababu sina muda, niko speed I don't give you too much attention. I don't, but I respect what you say because you are human and you have thoughts, and what you think of me, it's never bad because you don't know what I think of you.
Anyway, naenda kwenye kumaliza huko huko. Nataka kujua kipindi cha nyuma mtu fulani ambaye alikuwa kuzungumzia sana na mlikuwaga yani mara nyingi sana ukikuta kwenye interview lazima mtapishana tu katikati maneno. Alikuwaga ni TID. Ni mtu ambaye umekuwa naye sana kwenye game, ni watu wa siku nyingi ambao mmeanza pamoja huko, ingawa kila mtu alikuwa na style yake ya muziki. Amekuwa akikuzungumzia sana, lakini mara ya mwisho nimeona kuna birthday fulani ilitokea hapa kwa Shishi na mwisho wa siku mkawa wote nini mkashow love nini nini vitu kama hivyo, muziki pamoja ukagongwa sana. Hii inatokana na nini wewe na TID unakuta mara nyingi lazima atakugusa kimaneno na nini na vitu kama hivyo? Mna tatizo gani kwani?
Mimi nadhani ni TID ni msanii mzuri sana. Na siku zote nimekuwa nikipenda sana sauti yake. Ni sauti ambayo ina identification. If you are an artist and you don't have identification, you are not an artist. Lakini pia sisi artist tunakuwa na matatizo yetu pia sometimes. Siku zote najaribu kutokumzungumzia vibaya kwa sababu naamini watoto wake wanaangalia ninachokizungumza na wananichukulia kama uncle. Lakini yeye akizungumza hajawahi kwenda deep kuangalia bwana huyu kuna familia yake ambayo inaumia. But at the end of the day, he has tended to be a comedian from a musician. So sometimes I also enjoy kuangalia vile anavyovifanya kwa sababu the only time I get bored inabidi nicheke. Sometimes ignorance is good than education. Sometimes ignorance is better than education. Kwa sababu unaweza kuwa msomi alafu you're stupid. So nilikuja for the love of my sister Shishi, na sikuona sababu ya kuwa Mswahili aliponiita kwa sababu yeye yuko pale, kwa sababu ninge ruin au kuharibu birthday ya sister. So kwa heshima akasema, Chillah bwana, nakuomba. Nikamwambia sawa, mimi nitaimba tu nyimbo moja. Ghafla nikamwona yuko nyuma. He's living through camera life. Kwenye kamera nyingi yeye ndo anataka kufanya tukio. Na hiyo ndo mbaya. Hiyo ndo mbaya. Kwamba Q Chief is not a camera artist. You want to know me, you meet me on stage, meet me on my zone. Lakini sio haya majibishano ya cameras and everything. I'm 34 now. Sometimes narudi najitazama kwenye kioo nasema sio sawa. Unajua. Kwa hiyo mimi kutoka kwenye moyo wangu kabisa nimemsamehe na ni shabiki yake mkubwa sana. Ukimwona mwambie Q Chief shabiki yako. He likes you but he doesn't like the devil inside you. I like him but I don't like the devil inside him. Yule shetani aliyekuwa ndani yake yeye, mimi ndio simtaki. Sasa endapo kuna siku yule shetani kama atatoka, maana yake shetani mwingine aking'ang'ania mbuyu kaung'ang'ania. Na unajua ubuyu mbaya. Sasa
Sawa na
hiyo ndio mbaya Musa.
sawa, tuachane na hilo, lakini kuna jingine hapo nataka kuongea kwamba kwa wasanii ambao mliingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, ulikuwa ni wewe, TID yako anadaiwa sana ingawa hajawahi kuna nini, lakini ndio hivyo. Lakini kulikuwa na CHID BENZ. Na kati ya hao wote, yani utatu wenu, yani hakuna mtu atafanywa interview akaulizwa kuhusu mmoja wapo akashindwa kumnani, ni wewe peke yako ndo unaona leo unajaribu kwa Chidi naye ni mtu ambaye amekuwa akiongea sana maneno kuhusiana na wewe. Hii yeye labda yeye mna tatizo gani?
Mimi huwa najitoa sana kwa wenzangu na nina mapenzi nao sana. Wakati na rekodi ngoma ya muda, I spend my time, energy. Ninamwamini sana Rashid. I'm not rapper kama Rashid. That is true. But he has his problems. And that is not my problem. Naelewa situation, lakini kuna kipindi hata sio tu kwenye TV, juzi tu nimempa show kama mbili, kafanya vitu vya ajabu sana kwangu. Lakini je, unahisi mimi sina gang? Unahisi mimi sina watu wenye roho za kikatili na waliopita matabaka tofauti tofauti ambao hawawezi kumudu yeye? Mama yako anaweza kukushindwa, serikali haiwezi kukushindwa. Mama yako anaweza kukushindwa, serikali haiwezi, na wauni ndo hawawezi kabisa kukushindwa, kwa sababu wanaweza kukuletea uuni mara mbili. Lakini ni mdogo wangu, mwanzo nilikuwa namuita brother kwa sababu Dully na Rashid wanapenda kuitwa ma brother yani. Lakini apart from age na vitu vingine, kikazi pia mimi nilitangulia tu. Sasa kwanza binafsi sipendi bugudha au ghasia, na mwili wangu huwa sipendi. Unaweza ukani harass na maneno, nisiangalie hata interview yako, kwa sababu really mimi siangaliagi hizo interview zao, kwa sababu hata hii nikimaliza sijawahi kwenda YouTube kukaa kuangalia tumefanyaje. Huwa naendelea na shughuli zangu. I'm very real. I live through reality, not imagination. Kwa hiyo wakati mwingine labda wanaamua tu kunijadili wanavyoweza wao na wako na uhuru, lakini mimi nawapenda vijana, napenda kazi zao, naamini kuna changamoto wanapitia kama mimi, lakini it's time to realize who you are. Nobody can teach you how to live and survive again. Unaweza tu kaimba mziki wako bila kugombana na mtu, unaweza ukaimba tu mwenyewe pole pole, we find a way. Ni washauri tu, piganeni, piganeni, kwa sababu hata mimi napigana, na hiyo ndio mbaya.
Yaani wewe umetoka kwenye dawa, umeshakuwa safi, kwa nini? Ukiangalia kwa maneno ya Chidi yanayoendelea hadi leo, unahisi kwamba Chidi kweli yuko kwenye hali yake amerudi sawa kweli, au bado inamsumbua ile hali ya unga?
Mimi nadhani sio msemaji mkuu wa Rashidi na Hip Hop United Nations, but ukimwangalia mtu si unamuona mtu. Kuna watu wazuri kwa kudetect kwa kuangalia, kuna watu wanaweza wakadetect waka overdetect, lakini picha unaiona kwa muda wake. Muulize yeye, bwana, yeye hivi vitu wewe unafanya au ufanyi? Atakachokujibu ndio hicho hicho, lakini mimi sio msemaji wake mkuu.
Yaani kwa mtazamo tu wa maneno unahisi anafeli wapi?
Hata sijui mshikaji wangu, sijui, kwa sababu unajua mimi sio msanii ambaye nachukua muda mwingi sana kuwajadili wenzangu au kuwafikiria wanafikiria nini. Najaribu kujiangalia mimi pia, natakiwa nitoke hatua moja, nipige shimshe Nasir. Ndugu yangu hapa Nasir uko wapi? Tuingie basi hata kwa wazungu wazungu kidogo, tukatoe husda. Natoka na mwanangu tunaenda kutoa husda, tunarudi, kwa sababu mtaani kuna chuki sana. Sasa chuki ikizidi sana inatunga mimba ya usaa, alafu slowly inatengeneza cancer ndani yako, and then you die. You have short life, short temper, you just lose everything and then you die. Kwa mimi niseme tu ukweli, nyinyi ndio wa kuwasaidia hawa, lakini kabla ya kuwasaidia wajisaidie wenyewe. Mimi niliamini kila kitu kinawezekana. I saved my time, I went through process. But honestly, Mungu ananipenda sana kwa sababu amenipa moyo wa ustahimilivu na kabali ya kuweza kujizuia kwenye magumu na mapito. Ameweza kunipasisha ile mitihani kwamba abu, mimi wewe ni jukumu langu, kiumbe wangu, nitakutazama ila jitazame.
Vizuri vizuri. Wamuone wapi sasa labda 2020 hii wanamuona wapi baada ya miezi mitatu Q Chillah katika game?
Hiyo kazi ya Mungu kiukweli, kwa sababu sina uhakika wa kusurvive hiyo miezi mitatu, isipokuwa Allah subhanallah anajua. Ila nafanya vikao vingi sana na kaka zangu kujaribu kuangalia huu mwaka unaanza vipi, na ka flash kangu hapa, sometimes tunatoa speaker nyuma gari, tunakaa tunazungumza. Kuna baadhi ya media ambazo hazijakunjua, lakini sio tu media zenyewe, lakini watu ndani ya hizo media, na nadhani they are doing it because they have a stupid mentality. But mi nafanya kazi kwa sababu naamini kwenye nguvu ya umma, naamini kwenye global kwamba inaweza ikaachana na siasa na kujua kwamba Q Chief anahitaji support na tumsupport wapi, kwa sababu hata huu mwaka ni lazima global iwe na strategy kwamba mwaka jana bwana tulikosea hapa kwenye vikao vyenu, board of committee mkikaa mnajua Matejo jana umempendelea sana Diamond, umemdisi sana Harmonize, au umemdisi sana Harmonize, umempendelea sana nani, umemwandika sana hivi na hivi, hebu mwaka huu kidogo tujaribu kuangalia. I believe so. So this is what I'm working on. Waniombee na mimi mwenyewe napambana, napigana kufika malengo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.